Panua miundombinu ya kutolea huduma ya matibabu ya figo kama ulivyoona leo, uloto na saratani. Aidha, kuongeza idadi ya watumishi. Mwaka 2022 tulikuwa na watumishi wachache sana hapa, lakini sasa hivi kama 600, lakini sasa hivi tuna 1073. Naomba nichukue nafasi kuishukuru Wizara ya Afya kwa kufacilitate watumishi na Ofisi ya Rais Utumishi. Hospitali ya Benjamin Mkapa inasifika na sio siri kwamba tuna vifaa vya kisasa pengine kuzidi hospitali yoyote hapa, vya uchunguzi na vya kutibu. Ukienda kule ndani, hata wazungu wanapokuja hapa, partners wetu huwa wanashangaa wanapoona zile instrument zilizopo kwenye theater na kwenye uchunguzi, hata kwao hawana, lakini sisi tuko navyo. Tunashukuru sana serikali yetu.
Serikali imedhamiria kuimarisha huduma za tiba za kitalii ikiwa ni sehemu ya mikakati ya kuboresha na kuimarisha sekta ya afya nchini na kuchangia kwenye pato la taifa. Mchango wa utalii wa tiba kwenye pato la taifa hivi sasa unakadiriwa kuwa shilingi bilioni 166.5, ambapo idadi ya wagonjwa wanaokuja kutibiwa nchini imeongezeka kutoka wagonjwa 5,700 mwaka 2021 hadi 12,180 mwaka huu 2025. Aidha, nashauri hospitali ya Benjamin Mkapa kwa ubia na sekta binafsi au halmashauri ya jiji la Dodoma iangalie sasa uwezekano wa kujenga jengo maalum kwa ajili ya huduma za malazi na nyinginezo kama chakula na fedha kwa ndugu na wagonjwa wanaotoka nchi jirani au mikoani, na hususan pale wanaposubiri matibabu au kuruhusiwa kurejea makwao baada ya matibabu. Ili kuzuia na kudhibiti magonjwa ya kuambukiza na yasiyoambukiza, ni lazima jitihada za makusudi zifanyike. Natoa wito kwa Wizara ya Afya, madaktari na wahudumu wote wa afya, kwanza kwa wao wenyewe kujipatia elimu ya kutosha na kujiongezea ufahamu zaidi juu ya chakula na lishe bora na mazoezi stahiki ya viungo. Elimu kinga itolewayo izingatie kwa kadri itakavyowezekana elimu, aina ya kazi, kipato na mazingira ya mgonjwa kwa ujumla. Naomba Wizara ya Afya ishirikiane na Wizara ya Fedha, lakini pia shirika letu la nyumba TBA, lakini pia National Housing. Hebu muangalie uwezekano wa kuiuzia nyumba hospitali ya Benjamin Mkapa kwa utaratibu wa kulipia kidogo kidogo kadiri hali ya fedha itakavyoruhusu. Naomba tena Wizara ya Afya mshirikiane na Wizara ya Fedha kuweka utaratibu wa kuwasomesha na kuwaendeleza madaktari hadi kufikia ngazi ya ubingwa na ubobevu katika kutibu magonjwa ya saratani, upandikizaji wa figo na upandikizaji wa uloto. Maendeleo ya taifa letu yataletwa na wananchi wenye afya na wenye uwezo wa kuzalisha mali. Kwa ajili hiyo, ninawasihi madaktari na wahudumu wote wa afya katika hospitali hii na hospitali zote nchini kuzingatia kiapo chao cha maadili ya taaluma yenu, lakini pia kujituma na kutoa huduma zenye viwango na zinazomjali mgonjwa.
Miradi na mipango ya nchi yetu ya Tanzania, Rais mpendwa anapotekeleza, mafanikio twamuona.